Mu library y'Abasania. Hii ni library y'Abasania.
Balanga
Sawa sawa. Ikala handi wiki
muzikizanga mimi.
That's why you can ikala handi wiki ikala ikala wiki kindi ikale kurumu
Sasa
That's how he has, so you
Yeah, yani
anachone akunza nacho moyo sana. Hapa.
But hapa kwa papa kuna unless tumeibanga za bora, si ndio?
Nini? Sikamani a sketch map history of East Africa. Hiyo ni East Lakini collab.
What would be the
Just an attitude.
It is an attitude. Your number is increasing.
Yeah, the volunteers are supposed to be za hizi miche yenyewe. Sawa.
Sasa mnaweza kuniruhusu nilete kwa wawili mmoja.
Eh.
Lala mtoto lala, lala mtoto lala, mama anakuja lala, akupe maziwa lala.
Daddy, sasa uko na Dovish come. Good. Uko class. Unajua kusoma A, B, K.
Wenyewe mjionee, kwa sababu siwezi kufunza, iko walimu wa huku.
Sasa hizi watakuja
Inafaa tena zistamp.
So kwa nini hukurezi?
Ngoja tu, ngoja kwanza tupate maji na sawa.
Mama
The
Yeah.
They are not telling the teachers they come and benefit the facility.
Vidogo haviwezi kufanya kazi. Nikiwa mkubwa nita.
Watoto wakiweza kutumia hii fursa, watumie hii library kujifunza mawili matatu ambayo inaweza kuwaongeza maarifa ama masomo ambao watatumia kwa shule yao wakati wanaanza, kwa sababu kuna vitabu hata ya kumjua Mungu pia iko hapa, vitabu za kutoa stories ndio hizi, storybooks tuko nazo na vitu kadhaa kadhaa ambavyo vinaweza kuwasaidia hapa na pale kujieleza maisha na hata kujua, kwa sababu sisi wenyewe ni jamii ya Kimaragoli, kuna vitabu vya Kimaragoli ambavyo vimeandikwa, watoto wanaweza kuja kujiendeleza katika lugha ili wapate kupata manufaa kwa hii library.
Maktaba hii ya SCBO ni kwamba kuna kadhaa ya magazeti. Utapata kwamba kuna gazeti la Citizen, utapata kwamba kuna gazeti la Standard, utapata kwamba kuna gazeti la The Star, utapata kuna gazeti la Daily Nation hapa, utapata kuna Nairobian pale. Yote haya ni kwamba yeyote yule ambaye anahitaji kutumia haya maktaba, kwamba sio vitabu tu vya kusoma ama vya kukalia mtihani, ni kwamba pia waweza kujielimisha na kujiweka katika ile hali ya kuwa updated na kifanyikacho katika nchi yetu. Na utapata kwamba wengi wetu labda kwa namna nyingine ile hatuwezi kuwa na hela kila siku ya kwenda kulinunua gazeti, ama pia hauwezi pata ule mtu wa kukaa na yeye na kuanza kumuuliza yalikuwa vipi kule magazetini ama kwenye vyombo vya habari. So hapa ni pale mtu yote yule ambaye anapenda kujielimisha ama kujua yanayotendeka kwa wakati huu, ni kukuja katika maktaba kulichukua gazeti yako hapa.
Library ya CBO SCBO Library ambayo tumeanzisha hapa Wangulu, kini chake ilifunguliwa mwezi 30, tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka huu. Kiini hasa cha hii library kufunguliwa ni kusaidia wanafunzi wa pande hii, watoto na wanafunzi na wazee ambao wanatamani kuwa na masomo, ama pia sisi kama watu wa jamii tunatamani kwamba tuwe na wasomi katika jamii yetu, kwa sababu watoto wasipopata elimu wanapokuwa wakiendelea wanaanza kujiingiza katika tabia ambazo si nzuri kwa jamii, kwa sababu kama hawa watoto kama saizi likizo ndefu ya miezi miwili imeanza wiki hii. Watoto wamemaliza walifunga shule last week, na hii ni wiki watakuwa na mawiki karibu 8, ni miezi miwili nyumbani. Hii miezi miwili wazazi wanatakiwa kutumia hii jukumu ya kuelimisha watoto wao kwamba umuhimu wa kusoma kitu chochote. Kitabu inakupatia hamu ya kuwa na wa kutaka kujifunza, kuelewa mambo mengi sana, kwa sababu ukija kama kwa library hapo utapata vitabu kadhaa kadhaa na vitakupatia hamu ya kusoma, ili unapokuwa kwa shule kisiwe kisingizio, usiwe ugumu, usiwe ukipata ugumu ukisoma kitu chochote, kwa sababu utakuwa umezoea, itakuwa kama mazoea. Kwa hivyo wazazi wa sehemu hii na waalika hao wawe wakileta watoto wao, wakilipa kitu kidogo kwa library kama 20 bob, because 20 bob, ukilipa 20 bob na mtoto asome, ama ukae na hiyo 20 bob useme hii 20 bob itanisaidia kufanya kitu na huyu mtoto asisome, kitakuwa na shida sana, kwa sababu hii shilingi 20 baada ya miaka kadhaa hivi utaanza kuona manufaa ya hiyo shilingi 20 ambayo ulikuwa unapatia mtoto akija kwa library kusoma, kwa sababu atapoingia kwa maktaba na asome, hiki kizazi kijao kitakuwa na elimu, watakuwa wasomi na wanaweza kuchambua vitu.